Habari za leo, kwa majina naitwa Osana Maenge, afisa masoko wa betri halisi ya VBT. Nipo hapa kwa dhumuni kubwa la kuitangaza rasmi bidhaa yetu ya VBT Battery. VBT ni chapa ya bidhaa zetu za betri ambazo zinatengenezwa kutoka China. Tuna betri za magari, bajaji, pikipiki pamoja na sola. Na betri zetu ni za aina mbili, za maji pamoja na dry, na zina ukubwa kuanzia N5 mpaka N240. Lakini pia betri zetu ni bora, imara na za uhakika, na zina uwezo pia wa kudumu kwa muda mrefu zaidi. Na kusihi Mtanzania mwenzangu, anza sasa kununua na kutumia betri halisi ya VBT kwa usalama zaidi wa chombo chako cha moto pamoja na usalama na uhakika zaidi wa safari yako. Ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa wa Kariakoo na Swahili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747666696. Tuna mawakala pia nchini Tanzania kila mkoa. Na washukuru pia mawakala wetu pamoja na wafanyabiashara wote kwa ujumla pamoja na walaji au watumiaji wa VBT Battery Origin kwa sapoti kubwa wanayotupa. Naomba waendelee kutupa sapoti kubwa ili VBT Batteries iweze kupenya sokoni kwa uharaka zaidi. Asanteni sana, nawashukuru sana, asante.
VBT Batteries, starter mara moja.
Kwanza jambo lilikuwa linatakiwa kufanyika muda mrefu uliopita, kwa sababu malalamiko kuhusiana na masuala ya hatimiliki yamekuwepo muda mrefu na ni mengi kwelikweli, na ni miongoni mwa sehemu kubwa ya mahali tunapokwama kuhusiana na masuala ya sanaa. Kwa hiyo mimi nimelipokea vizuri kwa sababu kwanza hatimaye COSOTA ikiwakilisha serikali inafanyishwa kuchukua hatua sasa. Serikali inaifanya COSOTA kuchukua hatua, kufanya jambo ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika muda mrefu, jambo sahihi. Na kwa hili nimpongeze Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Mohamed Mchengerwa kwa kuona lina umuhimu na kwamba linatakiwa kufanyika hasa katika kipindi hiki chake. Kwa hivyo na la pili, nafurahia kuwepo katika shughuli hii kwa sababu haya mambo ya hatimiliki si wengine tumefanya sanaa kwa zaidi ya miaka 20 sasa, na mambo ya hatimiliki yametuumiza kweli kweli. Mimi ukiniuliza nahisi ningekuwa tajiri sana kama kila kitu kingekuwa kimenyooka na kinafanyika jinsi inavyotakiwa kwa muda mrefu. Na number one hits kila mwaka kwa miaka 20 na zote zinatakiwa kugeuzwa kwenye masuala ya uchumi. So naona kwamba hatujachelewa, lakini kama wangefanya watu ambao walikuwepo, wasanii ambao walikuwepo kabla yetu, viongozi wa serikali ambao walikuwepo kabla ya hawa waliokuwepo sasa hivi, pengine sisi tungefaidi matunda haya. Na namna pekee ya kuifanya ni kwamba sisi tufanye kwa ajili yetu ambao bado tunafanya sanaa, lakini na vizazi vijavyo vya kisanii pia, ili viende kufaidika moja kwa moja. Hii ni sehemu kubwa, mchango wake kwenye pato la taifa ni mkubwa, lakini inaleta ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja nyingi vile vile. Kwa hiyo tunaweza hata kupunguza tatizo la ajira kwa kuirasimisha sawasawa sanaa yetu.
Ambapo pengine sasa wanasema walichelewa kufanya, lakini pia inaonekana muda ni mfupi sana wa ukusanyaji wa maoni. Je, unadhani hili jambo litaenda kwa namna ambavyo linatarajiwa na litawafikia wote na wote wataweza kutoa maoni kwa mlengo ambao unatakiwa?
Kwanza swala la kuchelewa mimi nakubaliana na wewe moja kwa moja, lakini la muda mfupi tutaona itakavyokuwa. Lakini kufahamisha kitu kimoja kwamba hili zoezi halikuwa kwamba limesimama kabisa. Wataalamu mbalimbali wamekuwa wakifanya researches mbalimbali kuhusiana na masuala ya hatimiliki kwa miaka mingi, na sisi wenyewe yani tuna maandiko mengi ambayo tumeyasoma kuhusiana na jambo hili. Hata ukiniambia tunataka kusikia na maoni ya watu wengine, lakini hata ukiniambia kwamba mimi niweke nini nafikiri kinatakiwa kuwepo, nini hakitakiwi kuwepo sasa hivi, tuzirekebishe sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza sheria za hatimiliki. Sasa hivi mimi naweza kufanya matokeo yakawa tofauti na hali ilivyo sasa hivi. Kwa hivyo unataka kuwakusanyisha watu wengine kwa sababu hakuna binadamu anayejua kila kitu, lakini una kamati ambayo ina wataalamu wengi, una wataalamu wa COSOTA, una wataalamu wa TRA na kadhalika, na Taasisi nyingi nyingine ambazo zinahusika na moja kwa moja na jambo hili, na maandishi yapo tayari. Kwa hivyo najua matokeo ya kamati hii ripoti ya kamati hii itakwenda tu kushinikiza kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Nafikiri Mheshimiwa Waziri pia anataka kulifanya kwa urasmi wake, hatua gani zilizochukuliwa na vitu vya namna hiyo, lakini siamini kama muda utakuwa kikwazo, na ukiwa kikwazo tutamwambia Mheshimiwa Waziri hili jambo linahitaji muda zaidi, na yeye ni msikivu, ni msaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali ambayo ina usikivu wa hali ya juu kabisa, hata acha kutusikiza kwenye jambo hili.
Okay, labda mheshimiwa, pengine tuje kwenye maoni yako, kwa sababu kwenye dhana nyingi za ukusanyaji wa maoni, maoni yamekuwa maoni mengi hayafanyiwi kazi, yaani inapelekwa tu kama ili mradi imefanyika, lakini kwenye utekelezaji sasa unaona lega lega kidogo. Wewe maoni yako sasa kama mheshimiwa.
Mimi maoni yangu sasa hivi naona mimi ni raia mwenye uzito na maoni yangu yana mata. Na kama utakuwa umefuatilia kidogo tu kwenye michango yangu kadhaa kwenye wizara hii ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ndio hasa miongoni mwa vitu vilivyochagiza kuundwa kwa kamati hii. Kwa sababu niliwaeleza hao mabwana kwamba tunapoteza fedha nyingi, tunawapotezea vijana wetu ajira nyingi na nafasi nyingi za kufanya vizuri kwenye maisha yao, na serikali inapoteza kodi nyingi kwa ajili ya jambo hili. Na hizi hatua zilizochukuliwa sasa hivi peke yake zinanionyesha kwamba maoni yangu yanachukuliwa kwa uzito wake, na siamini kwamba kama kuna nyakati za maoni yakatelekezwa yakadharauliwa ni hizi. Sidhani hiki kitu kitakuja kutokea, na kama kitatokea, tuna bahati kwamba wengine tuko katika forums ambazo tunaweza kutoa maoni kwa sauti kubwa zaidi na ikasikika sawa sawa. Kwa hivyo tutalifanya hilo, lakini siamini tutafika huko. Naamini hii ndio muda wa kuchukuliwa hatua, vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavilalamikia na vitu vinaenda kurekebishika kweli.
Mheshimiwa, labda niulize swali kwamba wasanii wakubwa wenye majina wamekuwa wakiwa hawapendi sana kuchangamana kama kutoa maoni na vitu hivi, lakini kulalamika wamekuwa namba moja. Nafasi hii imetokea, ongea na wasanii wenzio, ongea na masuperstar.
Haya ni masuala yanayotuhusu wote, yanatuhusu wote. Wakati mwingine watu wengi wanakuwa wanaamini kwamba anachokipata ni kikubwa kuliko wengine, kwa hiyo yeye hili jambo halimuhusu. Lakini mara zote mambo yakigeuka yakianzaanza kuwa mabaya, ndo tunarudi kwenye ubao sasa wa matangazo upya. Na niwaombe kwa kuwatafadhalisha sana, mimi ni ndugu yao, mimi ni mwenzao, na namna pekee tutaitoa sanaa mahali ilipo na kuipeleka mbele kuliko pale tulipoikuta wakati tunaanza ni kwa kutoa maoni yetu, ni kwa kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kurasimishwa kwa sanaa hii. Na hata kama unapata 10, ndugu msanii, na kuaminisha kwamba kuna uwezekano ungekuwa unapata 100. Kwa hivyo hicho unachokipata kama ni kingi kiasi gani, niamini kwamba unapoteza kingi zaidi, na kwamba huu ni wakati wa kutoa maoni yako ili kile kingi kisiendelee kupotea, angalau kinachopotea ndio kiwe kidogo basi. Kwa hivyo hii ni call to action. Niwaombe sana mhusike moja kwa moja katika mchakato huu, mtoe maoni yenu, mseme vile ambavyo mnahisi mambo yanatakiwa kuwa, na hii itatufaidisha sio sisi tu, lakini wote ambao tutawaachia kijiti wakati sisi tutakapoondoka na ama kuacha sanaa hii kwa watu wengine.
Mheshimiwa, tuje kidogo kwenye muziki wa hip hop Tanzania, ambapo tumeona categories nyingi zinazotokea katika tuzo mbalimbali za muziki Afrika. Kwa upande wa Bongo Hip Hop, Afrika Mashariki imekuwa haitokei, ama majina ya wasanii kutoka Afrika Mashariki wamekuwa hawatokei. Wewe unadhani kama msanii mkongwe wa hip hop ambaye amefanya makubwa sana, nini kifanyike ili rap iweze kuwa na heshima yake katika hizo tuzo wasanii kutoka Afrika Mashariki?
Nafikiri ni kuongeza ukubwa wa brands za wasanii wa hip hop. Unaweza kutaja vipingamizi vingi ikiwamo lugha. Mziki wa hip hop ni mziki wa mashairi sana, na tofauti na aina mziki, kama nikiweza sijui kama utanielewa nikisema kwamba hapa kuna hip hop na kuna bongo flavor. Bongo flavor inakuwa ni aina fulani ya mziki hivi ambapo Sio lazima sana uelewe wakati mwingine, ni kama zile tunavyosikiliza nyimbo za Kikongo na kadhalika, yaani kuna vibe lake inakuja nayo, lakini muziki wa hip hop unataka uelewe kila kitu ambacho kinasemwa. Kwa hivyo kikwazo cha lugha ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaikwamisha hip hop ya hapa kutoka ikaenda kusikika nje ya Afrika, lakini pia ni udogo wa brandi za wasanii wa hip hop. Nahisi tunahitaji kuwa package wasanii wetu wa hip hop zaidi ili kuhakikisha wanafika pale ambapo kuna matobotobo ambayo wasanii kadhaa wa Bongo Flava wameweza kuyafikia kwa sasa. Lakini kuna mengi mengine ambayo yanaweza kufanyika. Ni miongoni mwayo ni wasanii wetu wasilenge sana soko la hapa peke yake, lakini kuwe wana aim kuhakikisha kwamba wanafikia hayo masoko ambayo unayataja. Masoko ni pamoja na hili la tuzo ninachokiongelea.
Ukiacha Mwana FA mheshimiwa mbunge na Mwana FA msanii wa hip hop, ukiachana mbali na tofauti za kimajukumu, ni kitu gani ambacho kingine kimekuwa kimebadilika kwako kama Mwana FA mbunge?
Kitu usilitoe la majukumu kwa sababu la majukumu ndo hasa lililobadilika. La majukumu ndo lililobadilika na kila kitu kingine kinazungukia hapo. Kweli kabisa unajisikia kabisa bana nataka kutoa na wimbo kabisa hapa, lakini ukishapewa hizo kesi za TARURA na REA na watoto ambao hawajaenda shule, unarudi kwanza, unatulizana, ngoja tufanye jambo lingine kwanza.
Ndio, kwa sababu tumeona
Kwa hiyo kilichobadilika ni kuongezeka kwa majukumu na majukumu ya msingi sana yanayohusu maisha ya watu moja kwa moja ambayo huwezi kuyaletea mchezo kama ni kweli kiongozi unataka kusaidia watu. Kama ulikuwa unafanya tu kwa sababu ya maslahi yako binafsi, then ingekuwa rahisi sana, lakini kwa sababu unafanya kwa ajili ya kusaidia watu, inakuumiza, inakula kichwa, inafanya uweke muda mwingi na akili nyingi kwenye jambo hili kuliko jambo lingine lolote ambalo linaendelea kwenye maisha yako sasa hivi.
Kwa hiyo tunakubali kwamba muziki kwa upande wa Mwana FA ulikuwa kama daraja na unabaki kama daraja.
Kila kitu kwenye maisha ni kama daraja, vitu havitokei kwako, vinatokea kwa ajili yako. Yaani kila kitu ambacho wewe kinakuface kwenye maisha yako kinatokea kwa ajili ya kukusaidia ufikie malengo mengine. Kwa hivyo siwezi kusema mziki ulikuwa daraja, kuna wanamuziki wengi lakini hawako mimi niliko. Huwezi kusema shule ilikuwa daraja kwa sababu kuna wasomi wengi lakini hawako mimi niliko. Vitu vyote vina combine kwa pamoja na ndo vinatumika kama daraja la kupeleka kwenye malengo yako mengine na hatua nyingine kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni sehemu, huwezi kukataa, lakini ni sehemu ya shughuli nzima ya kilichotokea.
Mheshimiwa, kuna jambo lilijitokeza pale katikati la sintofahamu kuhusiana na mwenyekiti Steve Nyerere labda kuingia kwenye usemaji wa muziki wa Bongo Flava.
Naam.
Kuna kauli yako wewe uliitoa, lakini kuna wasanii wengine walitoka na kukutupia maneno ambayo si sawa, kusema mbunge gani.
Nani hao? Kwa mara ya kwanza mimi niliona wasanii wote hasa wa muziki tulikuwa tunakubaliana kwenye jambo hili.
Sema kuna baadhi ya watu walisema kwamba mbunge gani si nini na maneno mengi kadha wa kadha kwa sababu ya ile vuguvugu ya Steve Nyerere. Wewe unajisikiaje msanii au mtu ambaye yuko kwenye tasnia yako anakusemea vibaya kwa wewe kuongea kuhusiana na tasnia yako kuikomboa?
Na nakwambia nitajie msanii mmoja wa muziki ambaye alikataa lile jambo. Yaani kwa mara ya kwanza mpaka una Alikiba, Harmonize na Diamond wanakubaliana kwenye kitu, ujue kama tulikuwa tu wote tuko sawa.
Okay.
Na anyway, watu wengine labda wa sanaa nyingine, lakini sio hawa wanamuziki. Wanamuziki tulikuwa tunakubaliana, tunajua kitu tulichokuwa tunakifanya na limetimia, so sio jambo la kuendelea kuliongea hata.
Habari za leo, kwa majina naitwa Osana Maenge, afisa masoko wa betri halisi ya VBT. Nipo hapa kwa dhumuni kubwa la kuitangaza rasmi bidhaa yetu ya VBT Battery. VBT ni chapa ya bidhaa zetu za betri ambazo zinatengenezwa kutoka China. Tuna betri za magari, bajaji, pikipiki pamoja na sola. Na betri zetu ni za aina mbili, za maji pamoja na dry, na zina ukubwa kuanzia N5 mpaka N240. Lakini pia betri zetu ni bora, imara na za uhakika, na zina uwezo pia wa kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Na kusihi Mtanzania mwenzangu, anza sasa kununua na kutumia betri halisi ya VBT kwa usalama zaidi wa chombo chako cha moto pamoja na usalama na uhakika zaidi wa safari yako. Ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa wa Kariakoo na Swahili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747666696. Tuna mawakala pia nchini Tanzania kila mkoa. Na washukuru pia mawakala wetu pamoja na wafanyabiashara wote kwa ujumla pamoja na walaji au watumiaji wa VBT Battery Origin kwa sapoti kubwa wanayotupa. Naomba waendelee kutupa sapoti kubwa ili VBT Batteries iweze kupenya sokoni kwa uharaka zaidi. Asanteni sana na washukuru sana, asante.
VBT Batteries, starter mara moja.